Hujibu maombi ambayo yule anayeomba anatamka.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kuna faida ya kutamka kuliko kulia.
Amina.
Watu wengi wamekuwa wakiingia kwenye maombi wanaanza kulia bila kutamka.
Amen.
Na ndio maana maombi ya watu wengi hayajibiwi.
Amina.
Kwa sababu gani? Wanashindwa kutamka, roho ya uchungu inawajaa.
Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amina.
Mungu ameniambia niseme na Watanzania.
Amina.
Kuomba sio shida. Watu wengi wanaingia kanisani, akisikia mahali kuna semina anaenda, mahali kuna mikutano anaenda, akisikia mtumishi anahubiri kwenye redio anafungua, yuko live ya kesho na redio mpaka asubuhi.
Amen.
Lakini shida zake bado haziishi pale pale.
Amen. Amen.
Akiamka asubuhi akiangalia madeni yako vile vile, ugomvi kwenye ndoa uko vile vile, magonjwa yako pale pale, matatizo yako pale pale.
Amina.
Nini? Anapopewa nafasi ya kuanza kuomba, haombi, uchungu unajaa. Uchungu ukijaa anaanza kulia.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Wamama eh. Wamama eh. Acheni kulia kwenye maombi. Roho Mtakatifu akikuvaa, we mwenyewe utajikuta umebadilishwa lugha. We mwenyewe utajikuta huu mwili wa kawaida umedhoofika, unapewa nguvu mpya.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Zuia sana uchungu kwenye maombi. Wakati wa maombi ndio mahali pa kupeleka hoja zako zenye nguvu. Maombi ya watu wengi hayajibiwi ni kwa sababu hawajui namna ya kuomba, wanalalamika.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Mtu anaingia kwenye maombi sio kwamba anaomba, analalamika.
Amen.
Mguse jirani, mwambie acha kulalamika.
Acha kulalamika.
Na akianza kulalamika anaanza kulia kila siku, mimi hey, Yesu wewe umeniacha, Yesu wewe, anaanza kulia. Wa jirani yake anasema huyu mama ameomba sana leo, huyu mama ameomba sana leo. Sio kwamba ameomba, uchungu umemjaa, uchungu umemjaa, anaanza kulalamika, analia.
Amen.
Mungu hawezi kukusikia. Achana na hiyo roho, Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 6 wa 26. Isaya 43 mstari wa 26 inasema namna hii: unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Amina.
Kuna mtu amenisikia andiko hili?
Amina.
Isaya 43 mstari wa 26.
Amen.
Unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Ndio. Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Maandiko hayajasema nililie, yamesema nikumbushe.
Amen.
Nikumbushe. Watu wengi wanaingia kwenye maombi, roho ya uchungu inawajaa, roho ya manunguniko inawajaa, anaacha kutumia ile fursa ya maombi, anaanza kulia. Wakati huo ndio ungetamka, Yesu we, angalia ndoa yangu, mume wangu amebadilika kuwa hivi, naomba nirejeshe yule mume ambaye namjua.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Yesu we, mimi sijazaa mtoto akuwa wa mwisho shuleni, mtoto wangu angalia amekuwa wa mwisho. Nakataa roho ya mkia, mfanye kuwa kichwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Hapo unamkumbusha Mungu. Mungu akiangalia maombi yako atajua okay, huyu bwana hataki mtoto wake afeli, anaenda kumuinua mtoto wako.
Amina.
Sasa wewe unapolia saa ngapi utapeleka hoja zako za nani madhabahuni kwa Mungu?
Amen.
Wewe biashara yako inakufa, unaanza kulia, Yesu angalia vikoba. Vikoba Mungu aviangalie vya nini? Mungu anataka kuangalie wewe.
Amina.
Hey, Yesu angalia vikoba, angalia vikoba. Na yule mwenyekiti wa vikoba alivyo na macho makali, ataenda kunila nyama. Maandiko anasema mnaomba hampewi kwa sababu mnaomba vibaya.
Amen.
Mnaingiza manunguniko.
Amina.
Acha manunguniko, muombe Mungu atakujibu.
Amina.
Mungu yupo na anasikia na anatenda.
Amen.
Ana sifa, cheo chake anaitwa Emanueli. Sema Emanueli.
Emmanuel.
Manake Mungu karibu na wanadamu. Mungu anayetembea na mwanadamu.
Amen.
Mungu anayeishi karibu ya mwanadamu.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Mungu hupenda mtu anayetamka.
Amen.
Wakati unaumwa usilie, mwambie Mungu, angalia ugonjwa wangu.
Amen.
Hii pressure sio mahali pake.
Amen.
Wewe pressure toka uondoke kwa jina la Yesu.
Amina.
Kisukari, sukari tunaweka kwenye chai. Sukari imekwenyeje kwenye mwili wangu?
Wewe sukari toka kwa jina la Yesu.
Amina.
Miguu inawaka moto, namuuliza Mungu, kwani miguu yangu iko kwenye jiko? Ninauzimisha ule moto kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Wewe macho anaanza kutokuona mbali, unasema Mungu anajua. Hapana, amka, kemea roho ya ukipofu, na Mungu atakufanya kuwa nani taifa kubwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Maombi ambayo Mungu anajibu ni maombi ambayo mtu anatamka, anaeleza hoja zake zenye nguvu.
Amen.
Anaeleza hoja zake zenye nini?
Zenye nguvu.
Zenye nguvu. Ili Mungu asikie unataka nini.
Amina.
Ili Mungu asikie unataka nini.
Amina.
Wewe unaenda kwa Mungu unaanza kulia kabla ya kupeleka hoja zako.
Amen.
Ngoja nitoe mfano. Yule mzee ni babangu mimi, sema amina.
Amina.
Na mimi nina shida, ninahitaji 10,000 kwa mzee.
Amen.
Mimi nahitaji 10,000 kwa nani? Kwa mzee. Alafu mimi nafika pale, baba anaitikia naam, naanza kulia. Mzee, mzee, alafu naondoka. Sema amina.
Amina.
La zaidi zaidi, yule mzee akiniangalia, anasema mwanangu, bangi zinampeleka pabaya.
Amen. Amen.
Hizi bangi za vijana zinapeleka pabaya.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Sasa mzee ataanza kujiuliza, mwanangu ana shida gani? Lakini mimi nikifika direct, mzee, shikamoo, marhaba, nina shida 10,000. Ataniambia mwanangu, nimekusikia, nenda katembee tembee hapo, baada ya nusu saa njoo.
Amen.
Hapo nimeeleza hoja yangu ambayo nahitaji kwake.
Amen.
Na wewe mwambie Mungu, Mungu anataka kitu fulani, na Mungu atakupa.
Amen.
Amesema ombeni nanyi mtapewa, sio lieni mama Nasolo.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Ombeni. Acha kulia, omba.
Amen.
Mwajuma ameshika hivi, nasikia ila kweli nimepoteza muda kwenye maombi. Omba binti yangu.
Amen. Amen.
Omba. Vinginevyo ngoja nisiongee niache. Ombeni. Mtikise jirani mwambie omba.
Omba.
Maombi ni dawa.
Maombi ni dawa.
Kitabu cha Kutoka 15:26. Kutoka 15:26 maandiko yanasema, akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yenu maradhi yoyote niliyowatia Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 32:20 inasema, na kwa ajili ya hayo Hezekia mfalme na Isaya nabii mwana wa Amos wakaomba wakalia hata mbinguni. Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Mathayo 7 mstari wa 8. Kwa maana kila aombaye hupokea. Kila nini? Kila aombaye hupokea.
Amen.
Na kila atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Zaburi 34 mstari wa 7. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Amen.
Piga makofi mengi kabisa.
Amina.
Piga makofi tena mengi kabisa.
Amina, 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 amina.
Mungu anapoona ibada mahali hapa, anatuma malaika wake.
Amen.
Ndio maana amesema walipo wawili watatu, mimi nipo katikati yenu.
Amina.
Hapa tupo zaidi ya watu wengi, zaidi ya watu 300 400, na Mungu yuko hapa asikie maombi yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Wakati Mungu anashuka namna hii, asikilize maombi, anakuta unalia.
Ndio. Amen.
Anakuta una nini?
Unalia.
Anakupita, anaenda kwa mwingine. Akienda kwa huyu kibonge anakuta analia. Anatoka anamfuata mwingine, anakuta analia. Anasema kumbe leo ibada ya leo ni ibada ya vilio.
Amen. Amen.
Ni ibada ya nini?
Ya vilio.
Mungu anaondoka zake huyo.
Lakini Mungu akifika anakuta watu wanaomba. E Mungu naomba unibariki. E Mungu naomba uniinue. E Mungu naomba unistawishe.
Ndio.
Nimechoka ya maisha kuwa mkia. Nimechoka maisha ombaomba. Nifanye kuwa juu. Mungu anabeba yale maombi yake. Anataka kuwa juu na Mungu anakuweka juu.
Amina.
Sema tena amina kubwa kabisa.
Amina.
Sema tena amina kubwa kabisa.
Amina, amina, amina.
Maombi yanafungua milango iliyofungwa na wachawi.
Amina.
Maombi yanafanya njia mahali pasipo na njia.
Ndio.
Wakati nguvu zinakuisha, ongeza bidii ya kuomba Mungu akupe hatua nyingine.
Amina.
Wakati biashara za wengine zinadondoka, Mungu akuletee neema ya kwako ifanikiwe kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Nimekuja nikutangazia baraka hapa, sema amina kubwa. Leo ni tarehe 6 mwezi wa ngapi?
Wanane.
Tarehe 6 mwezi wa 8.
Amina.
Ndani ya mwezi wa 8 Mungu akutenge mbali na magonjwa kwa jina la Yesu. Nimekuja nitangaze baraka hapa. Ndani ya mwezi wa 8 Mungu akutenge na roho ya kufilisika. Mungu akukutanishe na watu sahihi wa kuinua kwa jina la Yesu. Wale watu ambao wanakupeleka kwenye matatizo, Mungu akutenganishe nao mbali kwa jina la Yesu. Sikiliza kwa makini. Wamekuona ukiwa maskini ni kweli, wamekuona ukiwa mgonjwa ni kweli, wamekuona ukiwa huna kitu ni kweli, lakini Mungu anakubadilisha. Wakikutazama kesho wanakukuta tofauti kwa jina la Yesu. Wamekuona ni mtu wa kulialia ni kweli, lakini kesho Mungu anakuletea habari njema kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kufanikiwa kwa jina la Yesu. Usiangalie ulipoanguka jana, omba leo Mungu akuinue, alafu itazame kesho yako, Mungu anakubariki kwa jina la Yesu. Usipoangalia uliposhindwa jana, leo amka, omba kwenye maombi, kesho Mungu akuletea habari njema kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema hivi, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu anawezekanika. Hiyo shida yako Mungu anaweza kuitatua. Huo ugonjwa wako Mungu anaweza kuutatua. Umaskini wako Mungu anaweza kuutajirisha. Laana yako Mungu anaweza kuitoa. Na leo nakutamkia toka kwenye laana kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, piga makofi mengi kabisa. Mimi sijui laana yako umelisi wapi. Umelisi kwa mama, sio kazi yangu kujua. Umelisi kwa baba, sio kazi yangu kujua. Sijui nani aliyekufunga. Inawezekana umefungwa, umeweka makaburini. Kila siku unajiota makaburini. Leo nayaamua yale makaburi yapasuke kwa jina la Yesu. Nimekuja nitangaze neema hapa sasa. Kuna mtu anatoka kwenye vifungo, kuna mtu anatoka kwenye magonjwa, kuna mtu anatoka kwenye laana. Wewe uliyekataliwa, nenda ukakubariki kwa jina la Yesu. Kuna mtu ameonekana ni joka mbaya, leo Mungu abadilishe maisha yako. Hebu inua mikono yako juu sana, naisema napindua, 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 napindua. Sema kuanzia leo nabarikiwa kwa jina la Yesu. Pokea neema kuinuka kwa jina la Yesu. Sijui nani aliyekulaani, sema mimi. Sijui nani amekutamkia laana, ile laana inapinduka ikampata mwenyewe kwa jina la Yesu. Sijui nani amekufunga na magonjwa. Sasa hivi ninapoongea, magonjwa yatoke kwako yarudi alikotoka kwa jina la Yesu. Imezimia.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Piga na vigelegele vingi kabisa. Unisikilize. Ibada ya leo ni tarehe 6 mwezi wa ngapi?
Wanane.
Siku ya 6 ndipo Mungu alipomuumba mwanadamu.
Amen.
Maandiko yanasema siku ya 6 Bwana Mungu akaatamia mavumbi ya ardhi, akamfinyanga mwanadamu, akampulizia pumzi ya uhai. Ule uhai ambao Mungu alipulizia zamani, pokea kwenye biashara yako kastawi kwa jina la Yesu. Kuna watu wamekataliwa mpaka na fedha. Fedha hazikai mikononi mwao. Kuna watu wamekataliwa na watu wa karibu. Hadi mume wake anamwambia wewe utaniambia nini? Wewe utaniambia nini? Hadi ndugu wa karibu nao hawamsikilizi. Wamemkataa. Mtaa mzima anaonekana yeye mbaya. Leo Mungu akubadilishie. Akutoe pale kwa jina la Yesu. Naiona mikono ama mmoja anakamata fedha nyingi sana kwa jina la Yesu. Naziona baraka zinakujilia hapa.
Haijaisha, sema amina.
Amina, amina, amina.
Niangalie kwa makini.
Yes.
Mimi baba nesa madhabahuni hapa.
Yes.
Ninaiona neema kwako.
Amina, amina, amina.
Usijikatie tamaa, usijikatie tamaa.
Amina, amina.
Usijikatie tamaa, usijikatie tamaa.
Amina, amina.
Ni kweli uliachika jana, lakini leo watakutafuta kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Baada ya kuvuka hapa leo, utakapomaliza kuvuka namna hii, ukutane na habari njema kwa jina la Yesu. Kuna watu leo wanapotoka hapa watapigiwa simu na watu waliowakataa zamani, watakwambia njoo tena. Kuna watu wamekimbiwa muda mrefu hapa, anaonekana kama hafai. Leo utatafutwa kwa jina la Yesu. Unatafutwa kwa jina la Yesu. Unatafutwa kwa jina la Yesu. Mungu akufungulie milango ya baraka. Sema tena amina.
Amina.
Mimi huwa namchukia mtu anayelia.
Amen.
Amka, anza kuomba. Sema amina.
Amina.
Ninakuambukiza ile neema ya kutamka.
Amina.
Jifunze kujitamkia mazuri.
Amina. Pokea.
Ili adui akufunge, anakupa kinywa, unaanza kujitamkia mabaya. Unaanza kusema sijui mimi nitaishije, sijui mimi nitafanikiwaje, sijui hii biashara sielewi elewi, hii ndoa wengine wameolewa ila mimi nimekalia ndoano.
Amen.
Wewe ndoano ilivyo, unaweza ukakalia ndoano wewe? Kwenye ndoano kuna kiti. Acha uchawi wa kujitamkia tamkia mabaya.
Amen.
Acha uchawi. Sema amina.
Amina.
Uchawi wa kwanza upo kwenye kujitamkia mabaya we mwenyewe.
Amen. Amen.
Huu mdomo una asili ya uchawi.
Ndio.
Sema tena amina.
Amina.
Kumbuka Mungu wakati anaiumba hii dunia aliumba kwa neno.
Amen.
Akasema iwe nuru, ikawa nuru. Akaitenganisha nuru na giza. Giza akaliita usiku, nuru akaita mchana.
Amen.
Mwanzo 1 mstari wa 26, maandiko yanasema Bwana Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Amina.
Mwanzo 1 mstari wa 26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili akatawale samaki wa baharini.
Amen.
Huyo mwanadamu anayekutamkia mabaya, usiyapuuze yale mabaya. Ni mfano wa Mungu yule, anaweza katamka kitu kikafika.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Naomba niongee la mwisho kabla sijaingia kwenye msako msako hapa.
Amen.
Nataka nifanye msako hapa.
Amina.
Yule adui aliyekufunga na yeye akafungwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Yule adui aliyekugandamiza akagandamizwa kwa jina la Yesu. Nisikilize kwa makini, sema amina.
Amina.
Leo nafuta yale matatizo kwako kwa jina la Yesu. Ninafuta yale mabaya, pokea neema. Tikisa jirani, mwambie pokea, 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 Kwa jina la Yesu.
Pokea, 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 pokea. Jina la Yesu.
Njoo toto, ubarikiwe sana. Na we miaka ya mbele kwako kutoke wachungaji kwa jina la Yesu.
Amina.
Jambo la mwisho.
Ndio.
Ukiona unakataliwa, ukiona unapigwa vita, jiulize Mungu amekubebesha nini?
Amen. Ndio. Amina.
Sema amina.
Amina.
Kumbuka mafanikio huwa yanaibua vita.
Amen.
Mafanikio yako huwa yanaibua nini?
Vita.
Adui akiiona nyota ya mafanikio yako ni kubwa kuliko ya kwake, anaanza kukupiga vita.
Amen.
Lengo sio ile vita, lengo akuhamishe kwenye nafasi ya Mungu, akutupe mbali ili mfanane.
Amina.
Anachokitafuta adui ni nini? Mfanane.
Mfanane.
Sema tena amina.
Amina.
Utambue mtego uliopo pale kwenye vita.
Amina.
Shida sio maneno machafu unayopigwa.
Ndio.
Muulize Mungu umenibebesha nini?
Amina.
Adui sio mjinga apigane na wewe.
Amina.
Waswahili wanasema mtu wenye matunda ndio unapigwa nini?
Mawe.
Jiangalie Mungu amekupa baraka gani.
Amina.
Pengine kesho yako wewe ni bilionea.
Amina.
Wameziona baraka zako, wanaanza kukutupia maneno uhame.
Amina.
Na mtu ananielewa?
Amina, amina, amina.
Ukubwa wa maono yako huwa unaibuaga vita.
Amina.
Ukubwa wa baraka zako huwa unaibuaga maneno mtaani.
Amina.
Analinga. Kumbuka mafanikio huwa yana kawaida ya kuchagua.
Amina.
Ukitaka kufanikiwa, jifunze kuchagua marafiki.
Ndio. Amina.
Sema amina.
Amina.
Wanaoweza kukufelisha ni wale watu wako wa karibu.
Amina.
Na wanaoweza kukufanikisha ni wale watu wa karibu.
Amen.
Ukikutana na mtu mwenye pesa, tajiri, anawaza utafutaji.
Amina.
Ukikutana na mtu maskini, anawaza umbea.
Amina.
Na chanzo kikubwa cha umbea duniani ni watu kukosa kazi.
Amina.
Ndio maana nimekuombea hapa usiwe mlalaoi. Mungu akupe kazi ya kufanya.
Amina.
Ukiwa na neema kubwa, asili ya Watanzania tumeumbiwa wivu.
Ndio. Amina.
Sema amina.
Amina.
Asili ya mwanadamu ni wivu, hataki mwenzake ainuke kuliko yeye.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Akiona jirani anafanikiwa, anaanza ehe, haya ni makafala, haya ni makafala, haya makafala haya.
Ndio. Amen. Amen.
Akiona mwenzake anatajirika, anasema sio bure, ni Freemason hapa, ni Freemason hapa.
Ndio.
Je, wewe unahisi Freemason ana nguvu kuliko Mungu?
Amen.
Nani amewaloga Tanzania? Akiona mwenzake anajenga, alafu bahati mbaya mtoto akafa, anasema ehe, unaona hizo nyumba ndio mtoto aliyokufa yule.
Tuliingia. Amen. Amen.
Kifo ni mpango wa Mungu.
Amina.
Usihusishe kifo na mafanikio ya mtu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Ukiona jirani anabarikiwa na Mungu, jisogeze karibu, alafu muombe.
Ndio. Amen. Amina.
Waswahili wanasema kaa karibu na waridi na wewe unukie.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Jifunze kumwombea mtu aliyebarikiwa na wewe Mungu anakubariki.
Amina.